Hapa Yanga Afrika wao wanaamini kwamba pre-season yao wakibaki nyumbani Avic tu pale wakifanya yao, maisha mengine yanaendelea. Yaani hawajaona kama kuna umuhimu sana wa kutoka nje na kwenda kufanya hiyo pre-season labda iwe ya utofauti kama ambavyo timu nyingine zinafanya, na hii inawasaidia. Tumeona misimu kadhaa wanakaa Avic Town, lakini wanakuja wanakuwa mabingwa wa ligi, wanakuwa wazuri pia uwanjani na maisha mengine yanaendelea.
Moja ya sababu ambayo iliyofanya Yanga wabaki Avic Town ilikuwa baada ya msimu wa kwanza wa pre-season wa coach Nabi. Yanga walienda Morocco. Walienda wakakutana na dhuruba ya COVID-19. Wakawa wafanye mazoezi inavyotakikana na baadhi ya wachezaji walikuwa na struggle kupata green light, hati ya kusafiria. Kwa hiyo kukawa kuna zigzag kwenye pre-season yao. Kwa hiyo hawakupata ile pre-season inayohitajika. Ndio ile ambayo Kocha Nabi akasema mnipe siku kadhaa 90 ngapi, timu inakata upepo dakika 60 sijui nini, inashinda goli 1-1.
Usijali, usijali, nitakulinda, twende.
Baada ya kujipata Yanga ikakaa kwenye njia. From there hawakutaka kurudia yale makosa. Kwa hiyo walikuwa wanazingatia time. Ligi ilipomalizika, safari ya nje msimu uliofuata waliikata.
Ndio.
Wakasema ule muda wakae wajenge timu inapohitajika, na kocha akakubali. Kwa hiyo akakaa Avic Town, mazingira yao mazuri, hali ya hewa inatoka karibu na fukwe ya bahari, kwa hiyo akaona inawatosha. Sasa ile Avic Town ikawapa ubingwa, ikawapa unbeaten, umeelewa, ikawapa finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo akaona kumbe kuna muda tunaweza kuupitia denge muda huu mfupi wa pre-season hapa, timu ya taifa wachezaji wataenda mapumziko muda mchache, Community Shield itaingia, basi kumbe twende tena Avic. Ikawa kama ndo kawaida sasa, kwa sababu imeona inawalipa. Kwa hiyo ndio maana ikawa inaendelea. Kwa hiyo hii ya sasa hivi imekuja kwa sababu haikwepeki. Kumbuka siku ya Mwananchi iliyopita Yanga walicheza na Kaizer Chiefs, pale walijenga mahusiano ya kirafiki. Kaizer Chiefs wakawaomba Yanga wafike Afrika Kusini.
Ingawa hii Gamondi pia alikataa.
Yes, alisema hii mechi imekuja mapema. Hata ile ya Augsburg ile
Yani pre-season ya South Africa yeye Gamondi
alikataa.
Nilikataa.
Hoja yake tena ilikuwa ile ile moja ambayo nimeizungumza awali. Alisema sikuona wachezaji wangu kama na uwezo wa kucheza dakika 90 kwa sababu bado program hazijaingia, ndo kwanza mwanzoni, sijui kama umenielewa. Kwa hiyo uongozi ukazungumza naye
Na kusinge kuwepo hilo la South Africa, ina maana wangebaki zao Avic Town.
Avic Town tena, yes, kwa sababu muda tunu ni mchache. Yes, kwa hiyo hii ikalazimika waende kwa sababu za kibiashara, kama engineer tulivyocheza sauti yake juzi hapa akatuelekeza kwamba nilivyomwambia coach na tulivyoenda kucheza mwenyewe akaja akaona kwamba uamuzi wangu wa kumshawishi ni mzuri.
Yes.
Kwa hiyo wameshaenda kucheza na Augsburg kwenye Mpumalanga ile na Chicks Galaxy, wakacheza Toyota na Kaizer Chiefs, wamerejea.
Ulikuwa sahihi. Toyota ya.
Kwa hiyo sasa hivi wamerejea, wanaendelea tena kama kawaida yao Avic Town. Kwa hiyo ni issue ya kucheza na time ya kwenye pre-season. Simba walifanya last season na ikuwalipa vizuri. Kuna wachezaji walichelewa kwenda, umbali ule kusafiri almost siku mbili, huyu aanze kujifunza kuingia na timu, mara program maalum baada ya wiki. Nixon anarudi naye hapa.
Yani unajua ndio hiyo kwamba pamoja na kuwa na pre-season bora lazima uwe na timu pia. Yani pre-season peke yake tu haiwezi, yani
Yeah.
Ikatosha.
pre-season bora haiwezi kutosha wewe kwenda kukupa mataji.
Kwa hiyo kumbe unaweza kucheza na Wydad alafu bado vile vile.
Maana iko ndo unajua hicho ndo kimemshawishi Mkalaboko kuona Azam FC wako wamepata pre-season bora
Kama una
Kwa sababu
kabisa.
pre-season bora na timu.
Yaani unapata pre-season bora alafu ukija sasa huko.
unakumbuka una timu pia.
Wewe una timu.
Burnley msimu uliopita alianza pre-season kuliko timu zote.
Shughuli.
Yaani alianza mapema, alianza wiki mbili kabla
Klabu.
Ya wengine kuanza.
ya wengine kuanza ligi. Ameshuka daraja. No, mimi niliwaambia watu kwamba unajua watu wengi mechi hawakuiona. Walikutana na scoreboard. Walikutana na matokeo ambayo Azam wamepachika
Yeah.
Amegongwa pale 4-1.
kwenye mtandao wa kijamii pale 4-1, watu wakaanza kutiririka. Sasa hii Azam inapigwa 4.
Hamna kitu.
Si umeelewa? Lakini mechi hakuiona. Na sisi ambao tuliangalia mechi tuliona kusema kweli mechi bora sana. Kwa zile dakika 60, so mpaka half time mechi ilikuwa ni 1-1.
Moja moja.
Dakika 60 mwalimu akafanya mabadiliko ya kikosi kizima, akaingiza watu wengine.
Mabadiliko.
Watu walioingia, yes, watu ambao waliingia ndio
Tena wapya.
Tatu.
walichukua chuma tatu. Umeelewa? Lakini kwa maana kwa lineup ile ambayo imeanza Mustafa, Lusajo, Chek, Tidiane, Sidibe, Bangala, Fuentes,
Pati hiyo.
Fuentes.
Mendoza, mbele yao Alicheza Adolf Mtasingwa na Akaminko.
Akaminko naye alimuona.
Mtesigwa, Kamiko,
Yes, alicheza. Upande mmoja Gibril Sillah, upande mwingine alicheza
Asira.
Frank.
Frank Tiase.
Tiase.
Sawa, nyuma ya mshambuliaji alicheza Faila Sufi. Mbele alianza Blanco. Hii ndio lineup ambayo ilicheza mpaka dakika 60 mechi ikiwa ni 1-1.
Blanco. Ikawa 1-1.
Na hata ukimsikia Lulan anasema Azam wametupa mechi.
Strong lineup.
Sasa na yeye hujua haangalii zile baada zile goli tatu.
Ya upambanaji, angalia matokeo.
Yeye anaangalia ule ushindani ambao Azam wameutoa kabla kufanya mabadiliko ya kikosi. Umeelewa? So na hata kwa upande nafikiri wa APR na wenyewe watakuwa kama mechi wameiangalia,
Utaona kitu.
Kuna kitu wamekiona.
concentration yao ilikuwa hasa zile dakika 60. Hiyo si umeelewa? Kwa sababu intensity ilikuwa juu sana, pressing ilikuwa ni ya hali ya juu
Sana.
Hali ya juu.
sana. Umeelewa? Yeah.
Sawa, kidogo sana tutazame kwa hizi timu ambazo zimebaki, kwa Yanga pamoja na Coastal Union ambao kama tunaendelea kumtafuta mtu tukimpa.
Coastal Union.